Nabii Muhammad, maana kila kitu kipo sawa. Nabii Muhammad wakati anahama Maka kwenda Madina aliwaambiaje watu wa Maka? Ewe watu wa Maka, tunahama Maka hapa tunakwenda Madina, lakini innamal a'malu binniyat. Hiyo ndio hadithi aliondoka nayo. Wanataka kuondoka kasha kuna masaba, Maka alikuta kuna masaba kwa furahi wachekacheka. Akajiuliza Nabii Muhammad, mbona wanacheka hawa? Wanafurahia Muhammad, wanafurahia nini? Akawaambia innamal a'malu binniyat. Sawa, wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ikiwa mtu anahama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na rasuli wake, atapata kheri za Mwenyezi Mungu. Lakini kama unahama kwa sababu ya kuifuata dunia kule Madina, iko dunia utaikuta. Kama kuna wanawake wazuri unataka wako kule, utakuta utaoa, lakini utaikosa akhira yako. Pale wengine wakaanza kuona, Mtume kajuaje? Kwa sababu in huwa illa wahyu yuha. Hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote ina mafundisho makubwa. Kuanzia leo nataka kila familia ambayo ina watu wana uchafu wa kuziharibu harusi za watu, kuanzia leo kila familia yake. Mimi nikipata taarifa labda msiniambie, natoka na timu yangu, kwa sababu wote hapa tunanyanyua mikono na kamata tu barabara, twendeni tukavunja harusi. Tunawakamata wote na hawaishia kwa mahabusu mahakamani, makosa mengi yapo. Lakini na wazee ambao wana watoto na wana bodaboda, hizi bodaboda kwa wapate mafunzo wakate leseni, tupunguze vifo. Wajua kuna aya zinatuchanganya kidogo, mimi naomba tuambiane. Ukisoma sawa, kuna aya mbili hizi aya zinakuwa kama zina kuchanganya kidogo hivi, sawa. Hii aya sawa, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Hii aya ni kubwa, tunachukua mali na wana, sawa, tunafanya kama ndio maisha yamekwisha, tumesahau akhera. La kumbe Allah hakumalizia hapo. Suratul Kahf ukisoma aya 55, aya 45 na 46 zimefuatana hizi aya. Aya ya kwanza Mungu anatuonya, amesema mathalul hayati dunya kama anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Kaizungumza maisha dunia, kapiga mfano ni sawa sawa na mvua inaonyesha kutoka mbinguni ikamwaga maji hapo, ikaotesha mmea, ukanawiri, ukakomaa, ukavuna, ukaacha ua, halafu pakawa patupu kama hapakulima. Haya kwayo ndio mfano maisha dunia. Lakini alipomaliza Mungu akaifuatanisha na aya 46 akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Hapo aya haikuishi hapo. Hapo kuna kisimamo kidogo mashauri nafahamu. Lakini Mungu kasemaje? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwisho wa aya imezungumzia haya inakurudisha huku huku kwamba wewe mali na wana ni pambo la dunia, kakumbatie mali, kumbatie watoto, lakini kama hukutenda amali njema, hawa watoto watakuwa ni sababu kuingia motoni, kwa sababu siku ambayo Mungu kaisifu, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahbatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Hii siku Allah kaisifu, hakutajwa imamu, hakutajwa mwalimu wa chuoni. Wewe ambaye watoto hutaki kuwapeleka, akikwambia mwalimu njoo, watoto ni matoro hawaji chuoni, unamwambia watoto waliweke nyumbani. Unalewa shilingi 200 ya mwisho wa wiki, hulipi. Unaona kama unamlani Sheikh Daudi, lakini wallahi humlani. Unalani familia yako, kwa sababu mwalimu siku hiyo hataulizwa kuhusu familia yako wewe ambaye mtoto wako hutaki kumpeleka kwenda kusoma Qur'an. Utaulizwa wewe na atakukamata. Na akikukamata huna jibu, kwa sababu ni mkosesha haki yake ya kusoma elimu ya Qur'an. Unakupatia watoto. Sawa? Kwa hiyo tusikumbatie watoto. Ni hatari, msiba mkubwa. Lazima turudi kwenye maadili. Nyumba ya Muislamu lazima ilale bakora. Mimi nasema watoto wachapwe bakora 3 mpaka 5. Usimfanyie mtoto ukatili. Serikali haizuii kuadabisha watoto. Serikali haitaki ukatili kwa watoto. Wote hapa tunapigwa mikwaju. Wote hapa. Wote tunapigwa mikwaju hapa. Ndio maana tumekuwa wazuri. Leo mtoto wako akiguswa unakula kifua mbele. Ndio maana na programu ya malezi ya pamoja ya asili inarejesha. Pemba hii na sasa hivi watu huko wameshaamka, tunakwenda na malezi ya pamoja. Hakuna mwanangu, tuna weletu. Ikiwa nitaipenda hii hapa mkoani, nitakuja nizindue rasmi. Nafanya vikao vitatu. Naongea msikitini kama leo Ijumaa, nikimaliza naongea na kina mama wote na dozi yao kwao, kwa sababu wakati nilikuwa niko furaha kule, nilikuwa niko ole ole kwetu kule msikitini. Watu wazima wananiambia hiyo arrijalu qawwamuna minan nisai, sasa hivi kwa kinyume nyume. Hakwa vipi? An-nisai. Wanasema an-nisai qawwamina ala rijali, wake zetu ndio wamekuwa viongozi wa nyumba zetu. Afande haya ukitoka mlangoni hatunayo tena, wote tushaacha mlangoni haya. Afande tukuletea wake zetu, tuzungumze nao mwenyewe. Nikwambia nikusanyeni wake zenu.
Wakanikusanyia, nikaenda Jumapili nikawapiga dozi kina mama. Wallahi msikiti ulijaa. Asubuhi, isha, magharibi. Kumbe kina mama ndio wanatufikia watoto. Kina baba mmepoteza nafasi yenu kama mababa, mnaogopa wake zenu, hamwambii lolote. Na huu ndio msiba uliotukuta, kizazi kikaharibika, tunaogopa ahali zetu hapa wengi. Wallahi mtoto unamwamsha alfajiri, twende ukasali. Mama anamwambia mwacha alale, mwanangu anachoka. Baba kushafuka mdomo hapo, usemi nalo lolote. Wakati wewe ni kiongozi, unaacha nafasi yako kwa kiongozi kuwasimamia. Wakati yule unatakiwa utoke naye. Nabii Muhammad amesema hivi, wafundishane watoto wenu kusali wakifika miaka 7. Leo mtoto wako afika miaka 15, watakamweza tena? Nauliza. Ana 15 kusali, ibada ni nzito, sala ni nzito. Na ndio ibada iliyosimamisha swala kwa mujibu wa hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini inasimama kwa kusimamisha swala. Watoto wengi hapa hawasali, na hawa wanaosali wasali wakiwa chuoni. Wakiwa chuoni tu, magharibi na isha. Lakini sala nyingine zote hamwatu majumbani. Ina maana mpaka mwalimu wa chuoni amuhimize mtoto kusali, lakini baba nyumbani mwenye jukumu hulitaki jukumu hilo. Akifika miaka 15 yuko maskani pale. Adhana ya soma ndio kwanza kisha trafiki pale. Adhana ya soma atakasha safiri pale. Lakini ajue kwamba al-mauti yati baghtatan. Mauti yanakuja kwa ghafla. Mauti hayana mgonjwa. Mauti hayapigi hodi. Mauti unaondoka peke yako. Mauti kaburi mtu analala peke yako. Ujue tu na amali njema ndio za kwako. Wale watoto wale siku kishifumba jicho tu mnakuta kutoa store kule, hata chumbani kwako uliko na mkeo huweki tena. Mweke store, anakuwa kitanda kibovu na kwa store kwa sababu ni maiti. Huwa fitna katika ulimwengu huu. Uende kaburini na mali zako kule. Leo tunawaliaje watoto wetu? Hatuna mafunzo nao hapa. Hatuna mafunzo watoto, hata misibani hawaendi, mabarobaro misibani hawaendi kwa sababu kaburi hawaitaki. Kwa sababu ya mafundisho haya, kama hukuyataka haya utaikimbia, kwa sababu unaona leo kafa huyu, kesho utakufa wewe. Kwa hiyo mpaka kaburi unaikimbia, hutaki kwenda mpaka msibani. Watoto wetu hapa hawashiriki kwenye mazishi, na hayo tunayajua na tunayafumbia macho. Inna lillahi, yapo Pemba hii yameenea. Lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tukitaka tusitake turudi. Na mimi niwaambie, tunaikimbilia dunia, tunakwenda mbio na dunia, lakini wallahi dunia haitaki. Na Mwenyezi Mungu kashatuambia anachokitaka ni nini. Rudi kwenye sura Hajj. Sawa? Sura Hajj. Nenda kaisome aya 27. Allah anasemaje? Anawaambia mahujaji kule Maka. Natoa mfano wa hiyo aya ambayo inazungumza Mungu anataka nini. Wameondoka majumbani kwao, wameacha familia zao, wamekwenda kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kumtakasia kule, kwenda kumsujudia Allah kule Maka na Madina. Anawaambiaje Allah? Anawaambia la yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhara tukabbirullaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Kaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yanala Allaha luhumuha, havimfikii Mwenyezi Mungu nyama zenu ya hivyo mnapovichinja huko. Si mambo mchinjo. Mmetakiwa mchinje kule Maka. Mkimaliza ibada mchinje. Sawa? Lakini Mungu anawaambia la yanala Allaha luhumuha, hazimfikii Mwenyezi Mungu nyama zenu, wala dimauha, wala damu ya hivyo mnapovichinja. Walakin kinachomfika Mwenyezi Mungu, walakin yanaluhu taqwa minkum, Mwenyezi Mungu anataka ucha Mungu wenu tu. Ndio maana akasema kadhalika sakhara tukabirullah ala ma hadakum. Ndio maana amekudhalilisheni hivi ili nyinyi mpate kuongoka. Wabashiri muhsinina, anaambiwa Nabii Muhammad, wabashiria wanaotenda mema. Kumbe Mwenyezi Mungu anataka ni mcha Mungu, hana chengine. Ndugu zangu Waislamu, programu zangu ni tatu. Naanza msikitini, naongea na kina mama wote na madrasa zote, tunakaa pamoja. Na nataka kuiheshimisha Qur'ani isomwe kama zamani au kuliko. Watoto wa Kipemba waingie kwenye mashindano ya hafidhi Qur'an kimataifa, uwezo wanao. Narudia tena, uwezo wanao, nishauona. Madrasa ambazo nilipita miezi 6 iliyopita, sasa hivi wananiambia njoo. Nilikwenda msahafu haukufunguliwa hapo, maana nikija na kuja na interview yako pale pale kwenye vikao. Naje na interview, wazazi wote washuhudie kinachoendelea kwenye Qur'ani. Tusifumbe macho, tuone matendo yetu hapa hapa duniani. Qur'ani tunaitaka hatuitaki, tumeipa mgongo, tunaipa heshima yake. Jibu linakuja, Qur'ani imepewa mgongo, hakika kabisa haisomwi. Mkoa mzima ushotembea, madrasa nyingi mno nishapita. Sawa, haisomwi. Kwa hiyo naiheshimisha Qur'ani isomwe, na nataka mwanafunzi akifika darasa la 5 ashamaliza masafa. Na walimu wa tuisha tushaambia walimu wa skuli wapange mipango kwa vizuri, wanafunzi wapate muda wa kusoma Qur'an, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi ni kumwabudu Allah, na huwezi kumwabudu Allah kama hujasoma dini. Usome dini. Watoto lazima wasome dini yao, lazima.
Kwa hiyo tunalazimisha watoto wanapata muda, na wewe mzazi tunakupanga kazi, uende kule madrasa ukaangalie watoto wanafanyaje. Sawa, eh? Hapa kuna mambo mengi hapa, mpaka udhalilishaji upo unafanya baadhi ya watu. Wazazi mkija madrasa mtakwenda kuona mambo mengi, mtawaangalia, mtawasimamia na walimu wa madrasa ni binadamu vile vile, wana matamanio pia ni binadamu. Wakiona wazazi wanapita pita kule vioni, wakiangalia na wao walimu wanajirekebisha.